Nao wahudumu wa bodaboda wasio na leseni za kuhudumu watachukuliwa hatua za kisheria. Na kwenye warsha ya kuhamasisha wahudumu wa bodaboda iliyoandaliwa na mamlaka ya barabara mashinani Kerra, maafisa wa usalama na wale wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA wametakiwa kutolegeza kamba. Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Ni wahudumu bodaboda washikadau mbalimbali katika sekta ya uchukuzi, wakiwemo maafisa wa trafiki, wakuu wa usalama pamoja na maafisa wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA, wakiwa wamekongamana katika eneo la Kisima Samburu Magharibi katika warsha siku moja iliyoandaliwa na mamlaka ya barabara za mashinani Kerra kuwahamasisha kuhusu usalama wa barabarani.
Tunasema usalama barabarani.
Hapa wahudumu wa bodaboda wamelaumiwa kuendeleza shughuli zao bila leseni, hatua inayotajwa kuchangia ongezeko la ajali. Maafisa wa polisi wa trafiki wakitakiwa kutoa saza wale wasio na leseni.
Tumeagiza wale maafisa wetu wa traffic wako hapa Kisima, kuna wale wa Maralal na kuna wale wa Suguta, ya kuhakikisha kwamba wamewajulisha wana bodaboda, na wale ambao hawana leseni watakamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu hawana ruhusa ya kuoperate katika mabarabara.
Hata hivyo, wahudumu hao wamejitetea na kuitaka serikali kuwapa muda zaidi ili kusaka leseni.
Kwa hivyo ninaomba tu serikali yetu waweze kutuletea matraining na watupe muda tunapojipanga, kwa sababu kwa wakati huu maisha ikiwa ngumu namna hii, kazi iko chini sana. Kwa hivyo hata saa hii tukishurutisha hawa vijana wakamatwe kwa sababu hawana leseni, basi watafunga hiyo kazi na wataenda kuiba.
Aidha, mamlaka ya barabara za mashinani Kerra inasema uharibifu wa mabango ya barabarani kumechangia ongezeko la ajali.
Kuna watu wanafanya vandalism ya road signs kwa barabara. Hiyo tungeomba ikomeshwe kidogo. Ni hatari kubwa, sababu unaambiwa kuna animal crossing, umetoa hiyo kibao, ukija utaipata. Bump ahead, kibao imeng'olewa, unakuja umepiga hiyo bump, accident inaingilia hapo.
I just want to encourage the boda boda riders just to adhere to the regulations. Carry one pillion passenger at a time, and always have your helmet and your reflector jacket on. We are losing a lot of boda boda riders and their passengers, and it's a call to action. Like, we need to come out and talk about road safety.
Kushukuru National Transport and Safety Authority kwa sababu leo, siku ya leo, amekuja kutufundisha vitu mingi, kwa sababu hawa Samburu tumekuwa tukipoteza watu wengi, na kwa sababu jinsi ndio sisi tumepata lami, so tumekuwa tukipoteza watu wengi, but leo nimekuja kusema asanteni kwa sababu amekuja kutufunza vitu mingi na tunajua itakuwa sawa.
Haya yanajiri siku chache baada ya mwakilishi wadi wa Maralal kuhusika kwenye ajali eneo hili, miongoni mwa ajali nyingine zilizorekodiwa. Ni mchakato unaolenga kupunguza ajali za barabarani na maafa ambayo yanazidi kushuhudiwa na kuripotiwa kila kuchao kutokana na utepetevu wa huduma bodaboda barabarani. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Kisima, Samburu Magharibi.